Nitaomba tusimame tusome neno la Mungu. Tutafungua kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza na mstari wa 8. Ninasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, usipate kuangalia matendo sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Amen. Tunasoma tena Zaburi ya 119, Psalm 119 na mstari wa 105. Inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Amen. Unaweza kushangilia neno la Bwana. Haleluya. Leo nataka nikupatie tafakari fupi tu, nikuambie maana ya kufanikiwa katika siku. Wakati mwingi tunazoea kusema siku yangu ya leo kabisa imeshindikana, siku ya leo kabisa imekuwa zero. Siku ya leo sijapata kitu chochote. Siku ya leo sijafanikiwa. Lakini acha nikuambie maana ya kufanikiwa. Ukisema kwamba siku yangu imefanikiwa, inamaanisha nini? Amen. Na leo ni siku ya kwanza ya wiki. Leo ni siku ya kwanza ya kazi. Sababu siku ya Sunday ndio kawaida ndio siku ya kwanza. Tuseme leo ni siku ya kwanza ya kazi. Na acha nikutabiria ya kwamba utafanikiwa leo katika siku yako kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi waliloga usiku mzima kusema kwamba wewe hautafanikiwa hii wiki hii nini, lakini leo wameshindwa. Tutafanikiwa katika hii mwisho wa mwezi. Imebaki tu siku mbili. Leo tarehe 28, kesho 29, kesho kutwa 30, na tunaanza Disemba, mwezi wa mwisho wa mwaka wa 2022. Itakuwa mwezi wa baraka. Hii mwisho wa mwaka Mungu atakufanikisha kwa viwango vya juu sana. Kama unaamini sema amen na umshangilie Yesu tena. Haleluya. Sasa nitakwambia mambo 5 ambayo yanamaanisha kufanikiwa katika siku. Na kitu cha kwanza ambacho ukisema kwamba siku yako imefanikiwa ni kwamba ni siku ambayo ulikuwa na muda wa kukutana na Mungu. Amen. Yaani siku ikianza na imeisha, kama haukupata muda wa kukutana na Mungu kwa njia ya maombi na kwa kutafakari neno lake, ujue kwamba hiyo siku umeshindwa. Hata kama utapata mamilioni ya mapesa, hata kama utakutana na watu gani, lakini kama haukukutana na Mungu, ujue kwamba hiyo siku sio ya mafanikio. Mungu anamwambia Yoshua kwenye hii kitabu tumetoka kusoma hapa, sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema, na kitabu hiki kisitoke kinywani mwako, ukitafakari usiku na mchana. Ina maana neno la Mungu ukitembea nalo, ile neno Mungu alikuwa anamwambia Yoshua wakati anampatia responsibility ya kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Hapo Musa amekufa, anampatia sasa Musa, anampatia Yoshua mamlaka, anampatia mwongozo wa kufikisha taifa lake kwenye destiny yao. Na akamwambia, kitabu hiki, neno langu Mungu lisitoke katika kinywa chako. Anamwambia ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapofaulu, ndipo utakapoona hiyo nchi ya ahadi ambayo nimeahidia wana wa Israeli, ambayo nimeahidia watoto wangu. Ukitafakari neno langu lisipotoka kinywani mwangu, utaona ahadi zangu katika maisha yako. Na mimi nakwambia kwamba neno la Mungu ukilitafakari usiku na mchana, sababu hiyo neno ndio njia, hiyo neno ndio kweli, Hiyo neno ndio nuru ambayo itakuangazia, itakuonyesha ufanye nini, itakuambia upite wapi, itakuambia ongea kitu gani, itakuambia unyamaze wakati gani. Neno la Mungu ukilitafakari na kuambia hauwezi ukashindwa katikati ya maisha yako. Ndio maana Daudi anasema ninaliweka, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Huyo ni mfalme anaongea kwamba neno la Mungu ni taa. Ina maana wakati mwingine alikuwa anajikuta kwenye giza. Giza sio tu kwamba ni giza kwamba tukizima taa zote hapa kunakuwa giza. Giza ni wakati unakosa hata kitu cha kufanya. Unaulizwa swali unakosa jibu. Giza ni wakati kunakuwa shida mbele yako lakini unakosa solution ya hiyo shida. Giza ni wakati kunakuwa unaona situation fulani ambayo unakosa uanzie wapi utaishia wapi. Lakini neno la Mungu likiwa ndani mwako litakwambia fanya hiki, litakwambia pita hapa, litakwambia, yani neno la Mungu litakuangazia na litakupatia njia utafika huko unataka kufika. Kwa hiyo jifunze katikati ya huu mwisho wa mwaka, jifunze siku isipite, pata muda wa kusoma hata verse moja ya Biblia na unaomba Mungu. Ukiwa kazini, kwenye simu yako, kwenye smartphone yako kuna Biblia, unasoma tu, unasoma na unasema Mungu, ili neno linifunulie, ili neno liniangazie. Unaongea na Mungu, unanena katika roho, unaomba kwa roho na kuambia ya kwamba hiyo siku inakuwa yenye mafanikio katika jina la Yesu. Jambo la pili, siku iliyofanikiwa ni siku uliyokutana na mtu mpya. Haleluya. Ni siku ambayo ulikutana na mtu. Yaani usikubali siku ipite, tumekutana tu kisi tunakutanaga hapa, hakuna mtu mpya ameongezeka kwenye watu wako ambao unawajua. Ujue hapo umeshindwa. Haleluya. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 5 na mstari wa 3. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Nasoma tena Yohana sura yake ya 11 mstari wa kwanza. Nasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Amen. Hizi habari zilikuwa na inspire vitu fulani ya kwamba Yesu yeye alikuwa Mungu. Yesu alikuwa na kila kitu. Lakini pia kitu ambacho Yesu alijua katika huduma yake, alijua kujipatanisha na watu, alijua kutengeneza urafiki na watu. Hapa ni wakati Lazaro ameumwa, wanatuma watu waende kumwambia Yesu kwamba Yesu, Lazaro rafiki yako. Sababu Lazaro alikuwa ndugu ya Maria na Martha, na Yesu mara zote alikuwa rafiki wa hiyo familia. Alikuwa anaenda pale kwa kina Martha, kwa kina Mariamu, wanapiga story, wanaongea, wanampikia chakula. Alikuwa na marafiki, alikuwa anajipatanisha na watu kwa namna nyingine. Haleluya. Alikuwa anajipatanisha na watu. Na nikwambia kwamba Lazaro asingekuwa rafiki ya Yesu, angekufa, angeoza na asingefufuka. Lakini sababu alikuwa connected, alikuwa mbali kwanza na kuwa inawezekana alikuwa ameamini Yesu, alikuwa anajua Yesu ni mfalme, Yesu ni mwana wa Mungu, lakini alikuwa rafiki, alijipatanisha na Yesu, ilifanya muujiza ukafanyika kwenye maisha yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mungu atavifanya kwenye maisha yako, lakini atavifanya kupitia watu. Wakati tunasemaga Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu hata kutoka mbinguni eti amekupatia pesa. Mungu hata toka mbinguni akupe information fulani. Mungu hata toka mbinguni akuambie ufanye kitu, aseme na wewe hivi usiki. No, Mungu anatumia watu kusema na wewe. Mungu anatumia watu kukuonyesha njia yako ya mafanikio. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba kila siku itwapo leo unakutana na mtu mpya. Unaweza kutana na mtu kanisani kama hapa, unaweza kutana na mtu barabarani. Ndio maana ukiona mtu mara nyingine usipite bila kusalimiana. Kuwa na tabia ya kusalimiana. Wewe unapita pita tu. Kwa mfano una funguo yako. Umetoa kitu mfukoni hivi, funguo inaanguka chini.
Ulipita pale, mtu ulimuona pale hakumsalimia, yeye ameona funguo imeanguka. Atakuita kweli uje uchukue funguo yako? Ah, huyu mtu alinidharau hapa, alinipita tu hapa. Si atakuacha na utapoteza hiyo funguo. Kwa hiyo namna nyingine kujipatanisha na watu inakufanikisha sana. Kwenye kitabu cha Wafalme kuna binti moja walimkamata kama mtumwa. Alikuwa mtumwa. Mtumwa ni mtu ambaye hana haki. Mtumwa ni tofauti na mfanyakazi. Mfanyakazi analipwa mshahara, mfanyakazi ana contract mara nyingine, lakini huyu alikuwa mtumwa, hajui yuko wapi. Sasa huyu alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba ya general, anaitwa Naamani. Sasa wakati yuko pale, ule general alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Huyo binti akaambia mke wa huyo jemadari, general, anamwambia, yani papa angeenda kwetu kule Samaria, kuna nabii mkubwa sana, atapona ile ugonjwa wake. Mimi najiulizaga kwa nini huyu binti alipata ile audience, alipata ile nafasi ya kuongea na mke wa general. Ni sababu ule mwanamke hakumtreat kama vile mtumwa, alimtreat kama vile binadamu, alimtreat kama vile mtoto, alimtreat kama vile ndugu. Haleluya. Mara nyingine unaweza kawa na mfanyakazi, unaweza kawa na mtu ambaye unamsaidia anaishi kwako, unaweza kawa na mtu ambaye unakutana naye, yani ni mtu wa bure tu, ni mtu wa ovyo tu, ni mtu wa chini sana. Lakini nikwambie, ule mtu anaweza kuwa anaweka baraka zako, anaweza kuwa yeye ndio chemchemu ya mafanikio yako wakati mwingine. Kwa hiyo lazima uishi na wale watu vizuri. Mi nimeona vituko sana kwenye mitandao, nimesikia mahabari mbaya sana za ajabu sana kufuatana na hao watu, hao wadada wa kufanya makazi manyumbani. Utaone kuna mkanyaga mtoto, anamkanyaga, yani anampiga mtoto kama kitu fulani hivi. Mara nyingi ile inatokanaga na namna ambavyo unamtreat ule dada. Na anakumbuka huyu ananitreat hivi na mimi nitatreat mtoto wake vile, anakulipisha kisasi kwa mtoto wako. Lakini ukiishi naye vizuri, huyo mtu pia anaweza kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kifupi niko naongelea hapa kwamba tuishi na watu vizuri. Tuishi na watu vizuri, tujipatanishe na watu. Usikuwa mtu wa kusema mimi nakuaga ngo mimi peke, yani mimi ni mwenyewe tu, mimi niko kivyangu vyangu. Hakuna kivyako vyako. Ukibakia kivyako vyako utashindwa maisha. Haleluya. Yaani watu, Mungu anatufanikisha kupitia watu. Na mimi siku ya leo niko na kuombea kwamba Mungu akupatanishe na watu wazuri, watu ambao wamebeba baraka zako, watu ambao wamebeba pesa zako, watu ambao wana taarifa ambazo zitakufikisha. Kama huyu binti alikuwa na habari ya uponyaji wa jemadari, na wewe Mungu akukutanishe na watu ambao wamebeba habari njema ambayo itakufanikisha, ambayo itakupa faida. Hiyo neema uipokee katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu ambalo linaonyesha siku iliyofanikiwa ni kwamba ukiwa hakikisha unajifunza kitu kipya. Haleluya. Yaani siku isipite kwenye akili yako hakujaongezeka kitu, hapo umefeli. Yaani haujapata information yoyote. Yaani kisu uliamka ukaenda ukarudia, hakuna kitu ambacho yani kwamba haukuwa na kijua na umekijua. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, inasema taifa langu, watu wangu, sio watu wa shetani, sio wapagani, ni Wakristo walokole, wameokoka, wananena kwa lugha, lakini wameangamia sababu ya kukosa maarifa. Haleluya. Tafutaga information, tafuta taarifa, jifunze. Yaani wakati zote ishi ukiwa unajifunza. Haleluya. Na kujifunza siseme tu kwamba uende shule ukae pale uanze kusoma A B A A, simaanishe hivyo. Yaani uwe unatafuta kujua kwenye kila kitu. Inawezekana unafanya biashara lakini haujui undani wa ile biashara yako. Fanyia research. Inawezekana wewe ni mwimbaji.
Fanyia research uimbaji wako, usiimbe tu tunaimbaga kanisani. Yani tafuta ukuwe professional wa uimbaji. Haleluya. Haleluya. Yani siku isiishe. Tukitoka hapa hakikisha umejifunza kitu. Katika maisha ya kiroho jifunze, ya kimwili jifunze, maisha ya kawaida jifunze, jifunze. Wadada mjifunze, wanasemaga hapa, oh, ibada ya wanawake, hampendi kujifunza. Mtakuja kufeli wakati mtaolewa huku. Ndio maana madivorce zinakuwa nyingi sababu watu hawataki kujifunza. Hey. Oho, angalia jirani yako mwambie tujifunze wa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Inasema tena mtaijua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya. Mwenye kujua unakuwa free wakati wote. Mtu kama haujui unakuwa unakosa hata haki zako. Yaani hii ni haki yako kabisa. Hapa ni kwako, lakini sababu haujui. Biblia inasema mtoto, ukiwa mtoto hauna kitu akilini, unakuwa kama mtumwa sababu haujui kitu. Lakini ukijua, unajua haki zako, unajua mimi naanzia hapa naishia hapa. Sasa wakati mwingine wanakuwa na tuingia kwenye malimit zetu sababu hatujui. Mungu atusaidie kabisa tuwe watu wa kufanya research, tutamani kujua kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la nne, siku iliyofanikiwa ni kwamba ufanye kitu ambacho kimeandaa kesho yako. Fanya kitu ambacho unajua kwamba kesho utapata faida ya kile kitu. Mara nyingi sisi watu tunakuwaga naishi kusema tu leo, maki leo, yani leo tu. Tunaangaliaga leo tu. Ni jambo la huzuni sana mtu ukiwa unaishi tu, hasa vijana. Yani kijana mzima wewe unaishi tu kwa leo, nipate tu ya leo inatosha. Kwa hiyo uharibu vyote ili tu upate kapesa leo, uharibu ma relation, uharibu contact, uharibiane na watu ili tu upate leo. Nikwambie ni ujinga. Mara nyingine unaweza ukakosa pesa leo, unaweza ukakosa pesa hii wiki, unaweza ukakosa pesa mwezi mzima, lakini umeandaa pesa nyingi ambazo utazipata mwaka kesho. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Panda leo mbegu ambayo unajua utavuna kesho. Hauwezi ukapanda leo leo na ukavuna leo. Leo unaishi unakula mbegu ya matunda, unakula matunda ya mbegu ambazo ulipanda jana. Kwa hiyo panda leo mbegu ili kesho upate matunda mazuri. Panda leo mbegu ili watoto wako wafaidi mbegu ya matunda ya mbegu ambayo utapanda leo. Fanya kitu leo ambacho unajua hii kitu kesho kinaweza kunisaidia. Usiwe mtu wa kuangalia leo tu, no. Leo inaandaa kesho. Kwa hiyo fanya kila kitu leo ukiwa unaona kesho. Nikwambie, ukifanya kitu leo kwa ajili ya kesho, unakuwa umefanikisha hiyo siku kuzidi yule ambaye alifanya leo kwa ajili ya leo. Na jambo la tano ambalo linaonyesha siku iliyofanikiwa ni kwamba umempa mtu mmoja kicheko. Umempa mtu mmoja kicheko. Kuna mtu amefurahi kwa ajili yako. Kuna mtu alikuwa na mastress. Kuna mtu alikuwa hajui afanye nini, wewe umemwezesha cha kufanya. Kuna mtu alikuwa amekosa chakula, wewe umempa chakula. Kuna mtu alikuwa analia, wewe umemfariji. Kuna mtu yani alikuwa na maswali, wewe umempatia jibu. Hapo umefanikiwa hiyo siku. Haleluya. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 11. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Amen. Fanyika baraka kwa watu wengine. Usiishi kwa ajili yako tu. Usitumikie tu familia yako, watoto wangu tu, mmekula, basi. Mgeni, hakuna mgeni anakula, wiki inaisha hakuna mtu amekula kwako. Umefeli. Sikia, wakati mtu uko peke yako, uko celibatary, si unapiga chakula yako wewe peke. Ukioa, si utapata ya watu wawili.
Ukizaa mtoto, mtoto atalala njaa, si mtapata ya watatu. Tena mtoto ana vitu vingi, mamaziwa, manini manini manini. Mungu atakuwezesha kufuatana na jinsi ambazo umejiongezea responsibility. Acha kujinyimanyima, kujifungia fungia baraka. Funguka, ambia jirani yako funguka. Kuwa hivi, hapana kuwa boxer. Mpe mtu kicheko. Unaona mtu amekaa kaa tu amejigunja gunja hivi. Unaona kuwa watu wengine wanakutana naye barabarani, mtu yuko naongea peke yake. Iko najiongelesha, make ya, matatizo, matatizo. Ukimpa tu kicheko, yani sio lazima umpe kitu. Unaweza kumwambia tu kaneno, unaweza kumwambia tu Mungu anakupenda. Atashtuka, Mungu ananipenda. Mungu ni nani? Unamueleza, unamuongelesha kitu fulani tu, atakwambia ndio, nashukuru. Haleluya. Haleluya. Na Biblia iko inatuambia tuwe wakarimu zaidi sana watu ambao tunashiriki imani moja. Yaani hapa kati yetu mtu mmoja akienda lala njaa na mwingine anakula na shiba na acha chakula, ni dhambi mbele za Mungu. Tupatiane vicheko. Haleluya. Haleluya. Nakwambia ukifanya hivyo vitu tano, umempa mtu kicheko, umejifunza kitu kipya, umekutana na mtu mpya, umetafakari neno la Mungu, umefanya kama nini sijui ya pili nimesahau hata. Umekutana na mtu mpya. Hiyo siku inazidi siku ambayo ulipata mamilioni ya mapesa.
God's time.